Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu. With me HAS_BILLION. HAS_BILLION.
HAS_BILLION.
E bwana, mahusiano kati ya Dogo Janja na Irene Uwoya.
Ni mwaka wangu.
Kuna rafiki yangu akaniambia ni sawa tu na kitumbua kilichoingia mchanga eh. Iko namna hii hapa kwa social media platform kupitia ukurasa mama zaidi wa Instagram ule ambao umeweza kuandikwa na Dogo Janja mwenyewe. Ametaja sababu kubwa ya vitu ambavyo vimeharibu mahusiano kati yake yeye pamoja na Irene Uwoya, na mara baada ya kuandika hivyo akazungumzia pia uzuri wa Irene Uwoya ya kuwa kwa sasa hivi anaishi maisha feki. Labda tu naomba nikusogezee baadhi ya caption moja ambayo imeandikwa at once na Dogo Janja kabla ya kupeleka kwenye undani zaidi wa hii habari juu ya kile ambacho kinaendelea kati ya mahusiano ya hawa watu wawili.
Ni mwaka wangu.
Dogo Janja ameandika maneno yafuatayo:
With me HAS_BILLION. HAS_BILLION.
pesa zimeharibu maana ya mahusiano na makeup zimeharibu maana ya sura halisi. Kitu gani kingine ambacho kimeharibu mwenzake? Hiyo ni caption ambayo Dogo Janja ameandika siku ya juzi tu, na mara baada ya kuandika hivyo basi zikatiririka message ambazo dai say, na kila aina ya message ilikuwa ni sehemu ya kijembe kwa Dogo Janja, sehemu ya kijembe pia kwa Irene Uwoya, na sehemu ya kijembe kwa wale mashabiki ambao wamekuwa wakipongeza kile ambacho kinaendelea.
Ni mwaka wangu.
Naomba nikusomee baadhi ya comment ambazo nimezipata straight kutokea kwenye page ya Instagram kubwa zaidi, ile ya Dogo Janja na ile ya Irene Uwoya.
With me HAS_BILLION. HAS_BILLION.
Hizi zilikuwa zinajibizana moja baada ya nyingine. Kwa mfano, Sanga 6877 tunasemaga ni 6877 amesema ukome na utachambwa sana na unajishaua mno wewe, aliyokuambia kwamba umpage mtoto wa watu ni nani huyo?
Ni mwaka wangu. With me HAS_BILLION.
Kama alivyoandika hapo siwezi kuisoma. Na ni moja kati ya vitu ambavyo viliweza kuandikwa kwenye ukurasa wa Instagram kabisa wa Irene Uwoya, na akawa anamwambia kwamba utanyoka tu, yani anamwambia Irene Uwoya utanyoka tu.
HAS_BILLION.
Lakini akaja pia official baker underscore msodoki underscore tz akasema hauwezi kushindana na mwanaume siku zote, ndiyo maana kuna tofauti kati yenu na sisi.
Ni mwaka wangu.
Tofauti yenyewe ifikapo mwisho wa mwezi, chezea banana wewe.
With me HAS_BILLION.
Akawa amemwandikia Irene Uwoya msemo fulani hivi wa sample hiyo, na Irene Uwoya akabidi tu aje a comment kwenye kile ambacho kimeandikwa.
HAS_BILLION.
E bwana, nadhani hasira ilimfurukuta vibaya mno, akamwambia kwamba siku zote mwanaume hawezi kutaka banana, akiwa anamwandikia official baker underscore msodoki underscore tz.
Huu ni mwaka wangu.
Na hapo ndipo mjadala ukawa umeanza kabisa kuongelea mahusiano kati ya Irene Uwoya pamoja na Dogo Janja.
With me HAS_BILLION.
Twenzetu kwenye posti zao zote ambazo nimezisogeza karibu na masikio yako, and you will know like this way.
HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Dogo Janja imebidi tu aandike hiki mara baada ya kuishiwa pause juu ya nini aweze kukiandika, akaweka na caption kwenye picha kama ambavyo unaiona. Ameandika hivi: ni bora uonekane hauna hela kabisa
Huu ni mwaka wangu.
kuliko kuonekana unatumia hela nyingi ili waoneshe na wewe uko vizuri.
With me HAS_BILLION.
I say, acha kufake life, it's better to live your real life.
HAS_BILLION.
Hujazaliwa kufurahisha kila mja, sifa za kijinga utakufa. Hashtag kaza tako, hashtag koma. Hiyo ni moja kati ya kitu alichokiandika Dogo Janja, na Irene Uwoya kwa mara ya kwanza pia ikabidi aijibu Kama sehemu ya kuonesha ni namna gani ambavyo amechukizwa na kile ambacho Dogo Janja alikishusha kupitia ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram.
Huu ni mwaka With me HAS_BILLION.
Aliandika hivi: I say kutoka kufanya hip hop mpaka kufanya taarabu.
Has billion.
Oh, that is too shame. Then akaandika emoji ama kaweka emoji ya kubinua mdomo kana kwamba amechukizwa na kile ambacho Dogo Janja alikiandika, na at the end pia hajapendezwa na kile ambacho kilikuwa kinaendelea.
Ni mwaka wangu.
Lakini sasa mara baada ya kuandika hivyo, Dogo Janja alikuja kuposti picha kama ambavyo unaweza kuwa unaiona, na akawa amemwambia hivi: kuwa na dem mzuri bwana mwenye akili ni sawa na kuwa na Messi pamoja na Ronaldo kwenye timu moja.
With me has billion. Has billion.
Ni goals tu. Unaelewa eh? Siku zote kuwa na dem mzuri kwenye akili ni sawa na kuwa, I mean, kuwa na dem mzuri mwenye akili ni sawa na kuwa na Messi pamoja na Ronaldo kwenye timu moja. Yaani hapa ni goals tu. Na mwisho wa siku akamweka caption ya image ambayo unaiona hapo chini.
Huu ni mwaka wangu.
Lakini kadri siku zilivyokuwa zinazidi kuendelea ni kwamba Dogo Janja alikuwa anasonga na aina nyingi sana za captions ambazo zilikuwa zinaendana na picha alizoziposti kama sehemu ya vijembe pia.
With me has billion. Has billion.
Kwa mfano, hii hapa alisema ama alikuwa anamjibu mtu bila kumtaja, akamwambia siku zote kama mimi nikiamua kutaka sifa, yani hata Dully Sykes hamtomsikia ise. Hashtag akaweka emoji ya sindano na akapiga hashtag ya usingizi wa mtu, akiwa anamaanisha kwa sasa hivi Dogo Janja ni mtu wa mtu na sio wa yule Irene Uwoya kama ambavyo tulikuwa tukifahamu before.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Lakini kingine ambacho kiliweza kujitokeza pia ni kwamba Dogo Janja aliendelea kutema vijembe zaidi kupitia ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram. Kwa mfano siku ya leo ameweza kuandika hivi: hivi ni nani ambaye anaumia, mara baada ya kuweka hiyo picha ambayo unaiona, na mwisho wa siku akasema kwamba mimi sikumbuki hata maisha yako ndugu yangu.
Ni mwaka wangu.
Hapa ni jeans pamoja na Gucci laba, hana zaidi ya hapo, na ni moja kati ya caption kubwa zaidi ambazo zimetembea zaidi kwa social media platforms kama sehemu ya kuonesha namna gani ambavyo Dogo Janja na Irene Uwoya hamna kitu chochote kile.
With me has billion. Billion.
Sasa mara baada ya hivi vyote kujitokeza, kuna jambo ambalo limejitokeza lingine la dash say hivi:
Huu ni mwaka wangu.
kwa tatuu kali hakuna mwingine zaidi ya testa_tattoo_inki.
Billion. Billion.
Bado na kusubiri uje tuongezee nyingine, na fanya ukuje bana, na kusubiri, akiwa anamaanisha kwamba kutokana na mara baada ya kuifuta tatuu ya Dogo Janja, basi mpango uliobakia tu ni kuongeza tatuu nyingine ambayo anahisi yeye itakuwa na maana zaidi kwake.
Huu ni mwaka wangu.
Lakini kutoka kwa Irene Uwoya mwenyewe pia ameposti picha kama ambavyo unaiona, na mwisho wa siku akasema kwamba siku zote ukichukia baraka za mtu ina maana pia unatafuta matatizo na Mungu.
With me has billion. Has billion.
Na hii ni mara baada ya kuweza kuandika ile caption ambayo nimekusomea hapo nyuma ama nimekuinform kipindi kilichopita kidogo, ambayo ilikuwa inaonyesha kuwa ni mara 10 sana uonekane hauna pesa kuliko kutumia hela nyingi na kisha uoneshe ya kuwa wewe uko vizuri.
Ni mwaka wangu.
Akawa amemwambia kuwa acha ku fake life, really your fake life, ishi maisha yako mwenyewe like that way.
With me has billion. Has billion.
Lakini kama itoshi, pia alikuja kuandika moja kati ya caption kubwa sana akasema acha unafiki bwana, hauwezi kaenda mbinguni, mara baada ya kuandika ama kuposti picha ambayo unaiona, ambao watoto walikuwa wanajiuliza sisi tunahitaji nyama, na mama yake akawauliza kuwa je, mko na pesa ya nyama? Moja kati ya caption fulani hivi ya kijembe kwa Dogo Janja kutoka kwa Irene Uwoya kupitia social media yake ile ya Instagram.
Ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Lakini pia leo Irene Uwoya amekuja kujibu tuhuma za Dogo Janja kuwa na mtu mwingine ambaye anamuita kwamba ndo wife material kwake, na mara baada ya kuweza kuwa na huyo mtu basi ameweza kuposti picha fulani hivi ambayo iko kwenye ukurasa mama zaidi wa Instagram wa Irene Uwoya na kuambia watu ya kuwa najua mmeniomba sana ninyamanze, lakini saa nyingine bwana, acha watu wajue tu ukweli, acha tumalize utata and I'm coming soon.
Huu ni mwaka wangu. With me has billion. Has billion.
Mwisho wa siku akaandika acha unafiki hauendi mbinguni, mara baada ya kuposti picha ambayo unaiona hapa kama sehemu ya caption ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwa social media platforms. Na mara baada ya kuandika hivyo akawa amekuja mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakifuatilia zaidi Instagram page ya Irene Uwoya na kumwambia kuwa kwa majina anaenda kama she_gospels, akasema nenda
Ni mwaka wangu.
Umemwambukiza kaka wa watu ngoma, mtoto mdogo yule umempa vidudu afu una play victim. Dogo naye da tamaa zake bwana. Mwisho siku Soudy Brown akaja kwenye hii page akamwambia, ina maana Janjalo kamkojolea na huyu dada ama? E bwana, hizi ni moja kati ya page kubwa zaidi mbili za Instagram page, ile ya Dogo Janja pamoja na ile ya Irene Uwoya, na kila moja akiwa anajaribu kuonesha namna gani ambavyo ameshachoshwa na mahusiano ya mwenzie like that way. E bwana, kwa kifupi, hebu niambie wewe, Irene Uwoya na Dogo Janja ni nani ana fake life?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.